Karibu tuzungumze naye kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Geita Gold hapa Mwanza. Mama Manji, vipi?
Safi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika salama toka Mbeya na tuko Mwanza.
Vipi kuhusiana na mchezo wenu wa leo dhidi ya Geita Gold, namna ambavyo unautazama?
Mimi najua Yanga hawezi kufanya makosa mara mbili. Alifanya makosa mara moja, mara mbili hawezi kurudia tena makosa. Leo lazima nimpige Geita. Watake wasitake, lazima afungwe.
Unadhani makosa gani yalifanyika pale Mbarali kwa sababu nilikuwa kwenye mchezo ule?
Kwa sababu lisemalo lipo, wanasema tumefika Mbarali hatujatafuta wenyeji. Tumeenda Mbeya mjini ndio tumetafuta wenyeji. Na kweli hilo ni kosa kwanza. Hata mimi alivyozungumza ule baba naweza kumkubalia ni zaidi. Ukamchukue mtu Morogoro, unaenda Dar es Salaam, baada ukamchukue mtu wa Dar es Salaam hapo hapo, ukamchukue mtu wa Morogoro. Mtu wa Morogoro anaweza kujua Dar es Salaam ilivyo? Haiwezekani. Kwa hivyo kweli kosa tumefanya na ili kosa tutalifanyia kazi.
Ndani ya uwanja vipi?
Ndani ya uwanja wenye tunashukuru Mungu, uwanja ulikuwa ni mzuri, ingawaje nguvu za giza zilikuwa nyingi sana.
Unaamini katika hayo mambo?
Naamini nguvu za giza zipo, lakini wametuzidi na hizo nguvu za giza. Sisi nguvu za giza hatuna, lakini inabidi kama tukiwa tunaenda kwao sasa hivi na sisi tutumie nguvu za giza.
Mama Manji, leo dhidi ya Geita Gold hapa mnasema amrudii makosa mara mbili, ni mchezo wa aina gani ukitazama?
Ni mchezo wa upinzani sana, kwa sababu mchezaji hatataka tena kujaribia CV alafu kuharibu tena kwa wateja, kwa nani, kwa mashabiki wake, akaharibu tena kazi, shabiki asimwelewe. Kwa kweli leo ni kivumbi na jasho.
Geita kazi anayo?
Geita kazi anayo sana sana, kwa sababu mashabiki wanataka lazima waridhishe, na katika kuridhisha kulifuta lile lilotokea watalifutaje?
Mashabiki
Lazima leo walitekelezwa, wawafunge wale, na sio goli moja mbili, wawafunge zaidi ya goli nyingi, kusudi machungu yao wanayanga yawe vizuri. Wanajua mchezo ni vitu vitatu, kuna kushinda, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna draw. Leo Simba wanatucheka sisi, lakini sisi tumeteleza na wenyewe tu watateleza. Mpira ndivyo ulivyo, na wenyewe lazima watafanya nini?
Watateleza.
Watateleza. Hivyo vitu vipo. Kwa mtu asiyojua ambaye haujui mpira anapiga kelele, lakini kwa mimi ambaye anajua mpira, mimi ndio maana unikute hata siku moja Simba amefungwa naanza kumzomea. Najua leo kashindwa yeye, kesho nitashindwa mimi.
Haiwapi hofu kwamba mtani anashinda mechi zake?
Sio rahisi. Sio rahisi. Hawezi akashinda, hawezi kushinda zote Simba.
Simba hawezi kushinda mechi zote?
Hawezi. Hawezi, hana jeuri hiyo.
Vipi kuhusiana na ligi ya mabingwa, kundi umeliona Ahali ndani?
Nilishawahi kucheza naye Cannavaro akafunga kwa kichwa.
Yes.
Tukapata goli moja, tukaja tukacheza, tukaenda tukacheza na nani? Tukaenda tukacheza pale na pale kwetu Banuzi akakosa penalty. Kwa hivyo mimi sio wageni kwangu wale. Wale ni wenyeji na Mwenyezi Mungu najua timu ya kina Cannavaro haikuwa kama timu ya sasa hivi. Wataipata nguvu zake.
Kwenye kundi lenu ukiangalia pale nani ni mgumu sana kati ya Ahali, Medeama na Belouizdad?
Mimi naona wote wa kawaida.
Wote wa kawaida? Sio kundi gumu kwa upande wako? Kwa hiyo Yanga mnatoboa robo finali. Mama Manji kweli?
Naiona sio kundi gumu. Sio kundi gumu.
Sio kundi gumu. Vipi kwa mnyama Simba? Kwa sababu wote mnaiwakilisha Simba.
Kwa mnyama mimi siwezi kumsemea Simba, hicho kitu ndo nakataa. Mimi niulize maswala yangu ya Yanga.
Mnaiwakilisha Tanzania.
Hapana. Niulize habari za Yanga. Habari za Simba zinihusu. Habari za Simba mimi na mimi tofauti.
Unawaambiaje mashabiki leo
Mimi niulize habari za Simba na Uyanga wakati tunacheza Ndio.
kwenye dabi? Mashabiki wa Yanga unawaambiaje kuelekea mchezo wenu wa leo?
Mashabiki wa Yanga najua watajipanga. Watachezea fursa hii, wataendelea na fursa vizuri. Mwenyezi Mungu akitujalia, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutashinda na tutavuka makundi.
Makundi mtavuka.
Tutavuka.
Nikushukuru sana Mama Manji.
Asante, nashukuru.